Ya kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pili nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kama kiongozi wa halmashauri kuwapongeza ndugu zetu wa Nuru FM kwa hili tukio kubwa ambao wamelifanya. Kwanza kwa kampeni ambayo mmeifanya kwa muda wa wiki 3, lakini hatimaye leo kuweza kuihitimisha kwa kuleta vitu mbalimbali kwa wafungwa. Wafungwa limekuwa ni kundi lililosahaulika kabisa, lakini nilichojifunza baada ya kuingia humu ndani, wako wafungwa ambao wana uhitaji mkubwa sana, na wanakuwa na uhitaji mkubwa sana kwa sababu baadhi yao wamefungwa hapa Iringa, lakini ni watu kutoka katika maeneo mengine kabisa. Kwa hiyo hawapati watu wa kuweza kuwapa huduma hata ya kununua kiwembe. Lakini leo Nuru FM mmeamua kuleta hapa viwembe, mmeamua kuleta hapa sabuni, mmeamua hapa kuleta mafuta, mmeamua kuleta nguo, mmeamua kuleta pedi nyingi kabisa kwa kina mama kule. Hiyo mmefanya jambo kubwa ambalo na sisi kama halmashauri ya manispaa Iringa tumejifunza. Tunaamini bado tunao watu ambao huenda huwa hatuwakumbuki, lakini wanapaswa kukumbuka. Kwa hiyo ni kukumbukwa. Kwa hiyo niseme nichukue nafasi hii kuwapa hongera na nitoe wito kwa makundi mengine yaliyopo kwenye jamii wawakumbuke watu walio kwenye magereza yetu. Wako watu wanaohitaji mkubwa kama nilivyosema mwanzo, wanahitaji tunapofikiri kutoa misaada basi tuweze kutoa misaada kwa watu hao. Kwa hiyo nimalizie tu kwa kusema kwamba nichukue nafasi hii kuwapongezeni sana ndugu zangu wa Nuru FM, na sisi kama halmashauri ya manispaa Iringa tutakuwa tayari kushirikiana na nyinyi kama Nuru FM kwenye jambo lolote ambalo mtakuwa mmelifanya.
Kwa majina naitwa Isaac Patrick Kikoti, natangaza kituo cha Nuru FM Radio, lakini ndiye mratibu wa kampeni yetu ambayo tumefikia tamati leo, ambayo inasema bado tuko na wewe na tunakuthamini. Tunakuthamini kwa nyanja zipi? Tunakuthamini kwa hali yoyote ambayo wewe unapitia. Na leo, siku ya leo tarehe 21 mwezi wa 5, tulikuja kuweza kuwathamini na kuwaona ndugu zetu wafungwa ambao wapo katika vizuizi katika gereza hili kubwa la hapa mkoani. Na tumefanikiwa kuleta vitu vingi ambavyo Mwenyezi Mungu aliweza kutujalia, lakini pia aliweza kujalia wadau na watu mbalimbali ambao tumeweza kuungana nao kuweza kufanikisha hadhma hii. Kimsingi jambo hili sio leo tu tumeanza na kituo hichi. Tumeanza na watu ambao katika vizuizi. Tunaamini kesho, kesho kutwa tutaweza kwenda hospitali, kesho, kesho kutwa tutaenda kwenda sehemu nyingine. Lakini kubwa kuliko yote ni kutoa perception mbaya au perception potofu ambayo iko katika jamii. Jamii inaamini mfungwa ni mtu ambaye hastahili kuweza kupata love, hastahili kuweza kupata hali yoyote ya mahitaji. Nataka nikwambie kwamba licha ya mambo yote ambayo anapitia, haiondoi ubinadamu wake, haiondoi dhima yake ambayo iko ndani ya moyo wake. Kwa hiyo tumefanikisha hili, na mimi niwashukuru sana wadau wote ambao tumeweza kuungana nao. Niwashukuru sana uongozi wa Nuru FM Radio wakiongozwa na Victor Chakudika, lakini niwashukuru wadau wote ambao tumeweza kushirikiana nao mpaka kufikia hili jambo tamati siku hii hapa ya leo. Mimi niseme asante, nishukuru sana. Asante.
Yaani zoezi hili sisi ndio tumeanza kwa sababu imekuwa kama ni mwendelezo, kwa sababu nimekuwa redio yetu ni ya jamii. Kwa hiyo sisi tunakuwa kile tunachokipata na wadau wetu tunatoa, kwa sababu tumeanza na magereza, kwa hiyo tutakuja na hospitali, tutakuja na wazee na sehemu zote ambazo zina vitu maalum, yani kwenye mahitaji maalum. Ya tumetoa kwa sababu tumeshirikiana na wenzetu pia, kwa sababu ilikuwa ni kama ni campaign ambayo tulikuwa tunatumia katika radio. Kuna makundi kama mnavyoona, watu tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti, kwa sababu radio yetu inasikika sehemu tofauti. Kuna watu kutoka Ilula, kuna watu kutoka Mafinga, kuna watu kutoka maeneo ya Dodoma na Iringa mzima. Kwa hiyo walikuwa wanatuchangia, kwa sababu kwa kuna kampeni ya simu ambayo ulichonacho mtu unatoa, alafu tulikuwa tuna mtu ambaye ana nguo, ana sabuni, ana yani mahitaji ambayo ya mahitaji maalum ya binadamu ambayo tulikuwa tunachangisha. Kwa hiyo gharama ya vitu vyote vimefikia kama ni shilingi milioni 3 na laki 3 hivi. Tunatoa rai kwa sababu kama kuja magereza, kwa sababu sisi wote ni wafungwa watarajiwa, ni kama unavyosema marehemu matarajio. Kwa hiyo tunaomba taasisi zote ambazo na baadhi ya vyombo ambavyo vina uwezo kuendesha kampeni kama hii. Huku tumekuta kuna mahitaji maalum mengi mno, kwa sababu wafungwa kama wa kiume ni zaidi ya 400. Kwa hiyo tumepata tumetoa kwa watu wachache. Kwa hiyo tunaomba tunatoa rai kwa watu wengine wajitokeze kutoa support kwa wenzetu.
Jina naitwa William Kitosi, mwenyekiti wa Tuma Salamu mkoa wa Iringa.
Ya kati si
Tumeungana na ndugu zetu Nuru FM kwa ajili ya kuja kuwaona magereza, kwa sababu sisi kama kwanza, sisi kama watu masalamu hivi vitu kwetu ni wazoefu wa siku nyingi, kwa sababu tumeshatembelea sehemu nyingi sana.
jinsi wanavyozunguka zunguka.
Hata Nuru walivyotushirikisha jambo hili tuliona ni furaha na faraja, kwa sababu kuna wengine wana mahitaji mbalimbali, hawana uwezo. Kuna mwingine anafungwa humu ndani hana ndugu. Sasa ni nani wa kumuona ndugu? Ni sisi wenyewe.
Mimi naitwa Inspector Dickson Joel Mwaihojo. Ninazungumza hapa kwa niaba ya mkuu wa gereza Iringa, Afande Mrakibu wa magereza Mwakapila. Niwashukuru sana, niwapongeze sana ndugu zetu wa Nuru FM ambao mmekuja kutupa misaada mbalimbali kwa ajili ya wahalifu ambao wako ndani ya gereza. Mungu awabariki sana kwa pale mlipotoa na mzidi kuendelea kutusaidia magereza, kwa sababu tuna mahitaji mengi ambayo tunayo. Kwa hivyo kama mtaweza pia na wadau wengine kutuletea, kutusaidia mablanketi, lakini magodoro na vitu mbalimbali ambavyo mtakuwa navyo ambavyo vitakuwa ni vinafaa zaidi katika kuwalea hao wahalifu ambao tuko nao.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.